Mkoa wa Kigoma, wananchi wake walitegemea huduma za Mahakama Kuu Kanda ya Tabora kabla ya kuanza shughuli za Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma. Mpango mkakati wa mahakama na maboresho ya huduma za mahakama mkoani Kigoma na kuanza kwa shughuli za Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma ni hatua kubwa katika kurahisisha upatikanaji wa haki kwa wananchi. Ujenzi wa majengo ya kisasa na yenye samani na vifaa vya kisasa unafanya shughuli mahususi za mahakama kuwa katika utendaji wa kidigitali.
Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Kigoma ilianzishwa tarehe 1 Februari mwaka 2019 kwa tangazo la serikali namba 112 la mwaka 2019. Kabla ya tarehe hiyo hapakuwa na Mahakama Kuu Kigoma. Mkoa wa Kigoma ulikuwa unahudumiwa na Mahakama Kuu Kanda ya Tabora. Mahakama Kuu ilianza rasmi shughuli zake Kigoma mwezi Aprili mwaka 2019, lakini kwa sababu jengo lilikuwa halijakamilika, shughuli zake zilianzia katika ofisi ya hakimu mkazi, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kigoma. Pale aliyekuwa mtangulizi wangu Mheshimiwa Jaji Elvin Mugeta pamoja na mwenzake Jaji Athumani Kirati Matuma ndio waliotumwa Kigoma na ndio walianzisha Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma. Baadaye, baada ya jengo kukamilika, walihamia katika jengo hili jipya tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2019. Lakini jengo hili likuja kuzinduliwa rasmi tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2020. Jengo hili mnaoliona na majengo mengine ya kisasa mnayoona katika mkoa wa Kigoma ni matokeo ya utekelezaji mzuri wa mpango mkakati wa mahakama awamu ya kwanza ulioanza mwaka 2015-16 mpaka mwaka 2020-21. Tumekuwa na mpango mkakati wa mahakama awamu ya kwanza na sasa tuko kwenye awamu ya pili. Awamu ya pili ni hii tunayotekeleza sasa, imeanza 2021, tutaenda mpaka 2025. Kupatikana kwa jengo hili hapa Kigoma na kuanzishwa kwa huduma ya Mahakama Kuu hapa Kigoma, mkoa umefaidika kwa mambo mengi, ikiwa ni pamoja na mambo yafuatayo. Muda na gharama za kupata huduma za Mahakama Kuu zimepungua kwa sababu watu hawalazimiki tena kwenda Tabora. Kwa mfano, kijiografia, ukichukulia mtu ambaye anatokea wilaya kama Kakonko, ambako Kakonko kwenyewe kutokea Kakonko kuja mpaka hapa Kigoma ni mbali, alafu aende Tabora, unaweza kaangalia gharama ambayo alikuwa anaipata na muda uliokuwa unapotea. Lakini kufuatia kuanzishwa kwa Mahakama Kuu hapa, sasa hiyo changamoto imepungua kwa kiwango kikubwa. Jambo la pili ambalo ni moja ya faida za uwepo wa Mahakama Kuu Kigoma ni kwamba sasa Kigoma kuna majaji wake, kuna majaji wa Kigoma. Hawatarajii tena kwenda Tabora katika mkoa mwingine. Kuna majaji Kigoma ambao kwa sasa tuko wawili, mimi na mwenzangu Mheshimiwa Jaji Steven Magoiga. Sisi tunaitwa majaji wa Kigoma kwa ajili ya huduma za watu wa Kigoma. Lakini uwepo wa jengo la kisasa Mahakama Kuu hapa Kigoma, iko faida nyingine ya tatu ambayo ni maendeleo au kushiriki kuwepo katika mifumo ya TEHAMA ambayo ni sehemu ya maboresho ya mahakama. Jengo hili lina mifumo ya kisasa kabisa ya TEHAMA, na kupitia jengo hili basi tunawasiliana na wilaya pamoja na wadau wetu vizuri kupitia hiyo mifumo ya kisasa ambayo imejengwa katika jengo hili. Lakini pia umesababisha kuwepo kwa wadau wengine muhimu kwa karibu. Kwa mfano, tuna ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka NPS iko hapa na mawakili wa kutosha. Tunayo pia ofisi ya wakili mkuu wa serikali iko hapa, na tunalo ongezeko pia la mawakili wa kujitegemea hapa Kigoma. Mwanzoni walikuwa ni wachache, lakini kufuatia kuanzishwa kwa huduma za Mahakama Kuu hapa Kigoma, idadi yao imeongezeka. Kwa hiyo huduma za sheria na sekta ya sheria kwa ujumla Zimeboreshwa sana kufuatia mabadiliko haya yaliyoletwa kwa kupatikana Mahakama Kuu hapa Kigoma.
Maboresho haya yanafanya uwepo wa faida katika kuwahudumia wananchi mkoani Kigoma, kubwa ikiwa ni kupunguza gharama na kupata huduma kwa wakati.
Labda niwaambie pia tumepata bahati mkoa wa Kigoma kuwa na majengo mengine ya wilaya ya kisasa. Tuna jengo la kisasa la mahakama ya wilaya Kasulu, majengo ya kisasa matatu ya mahakama za wilaya ya Uvinza, Buhigwe na Kakonko. Kwa hiyo pia uwepo wa hizo mahakama mpya zilizojengwa kama ilivyo kwa mahakama kuu umechangia pia kupunguza muda na gharama, kwa sababu kabla ya hapo wananchi walikuwa wanakwenda kuhudumiwa katika wilaya mama. Kwa mfano watu wa Uvinza, Uvinza ni mbali sana, walikuwa wanalazimika kuja mpaka Kigoma. Watu wa Buhigwe walikuwa wanalazimika kuja Kasulu, na watu wa Kakonko walikuwa wanalazimika kuja Kibondo. Kwa sasa hivi hawaji tena, wanahudumiwa katika wilaya zao hizo hizo. Mahakama kwa ujumla ina mifumo 16 ya TEHAMA inayofanya kazi. Mfumo wa utunzaji wa takwimu za mashauri unaojulikana kama JSDS2. Huu ni mfumo ambao unatunza kumbukumbu za mashauri yote ya mahakama ya wilaya, hakimu mkazi na mahakama kuu. Kesi inasajiliwa ndani ya mfumo huo, na ndani ya huo mfumo taarifa zote za hiyo kesi zinapatikana hapo. Lakini sambamba na mfumo huo wa utunzaji wa kumbukumbu za mashauri, tuna mfumo unaoitwa e-filing. Ni mfumo wa kufungua mashauri kwa njia ya mtandao. Na katika eneo hili tumefanikiwa sana, kwa sababu katika ngazi ya wilaya na mahakama kuu, mahakama ya hakimu mkazi, kesi zote zinazopokelewa hapa mahakamani katika mkoa wetu wa Kigoma zinapokelewa kwa njia ya mtandao na rekodi yetu ni 100%. Tatu, kuna mfumo wa virtual court, mfumo wa usikilizaji wa mashauri kwa njia ya mtandao uko hapa, na tumekuwa tukisikiliza kesi kwa njia ya mtandao. Mimi kwa mfano nimesikiliza kesi, ni wakili yuko Arusha, yuko Moshi, yuko Dar es Salaam, na tunawasiliana na tunakwenda vizuri. Na lengo letu katika mfumo huu wa kusikiliza mashauri kwa njia ya mtandao ni kusikiliza kesi zote za maombi na za rufaa kwa njia ya mtandao. Wateja wetu wakubwa kwa sasa ni magereza, na tunaweka msisitizo huko ili kuweza kupunguza gharama za uendeshaji wa shughuli za magereza pia. Lakini vile vile tunasikiliza kesi kwa njia ya mtandao kwa mawakili wakiwa ofisini kwao hapa Kigoma, na kama nilivyosema hata wakiwa mbali ya Kigoma. Na rekodi yetu ya mwaka jana kimkoa inaonyesha kwamba tumesikiliza mashauri 1185 kwa njia ya mtandao. Lakini huko mfumo mwingine unaitwa e-wakili au mjue wakili wako. Huko hapa kwa kutumia simu yako ya kiganjani, ukipewa zile link unaweza ukaingia ukaweza kujua huyu mtu unayedili naye, unayeshughulika naye, je, huyu mtu ni wakili au si wakili? Unamuuliza jina lake tu, alafu unaingia mara moja, itakupa na jina lake, itakupa picha yake kwanza, itakupa na namba yake ya usajili, itakwambia huyu mtu ni wakili au si wakili. Kesi zetu zote hapa mahakamani katika ngazi ya mahakama kuu na mahakama ya rufani, zote maamuzi yakishaamuliwa zinaingizwa kwenye mtandao, na ni huo mfumo wa Tanzilii. Lakini kuna mfumo mwingine wa 8 wa Primary Court TZ App. Huu ni mfumo wa kutunza kumbukumbu za mashauri ya mahakama za mwanzo, unafanana kama ule mfumo wa JSDS2.
Ujenzi wa Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma unaenda sambamba na ujenzi wa mahakama mpya za wilaya ambazo hazikuwa na mahakama kabisa.
Katika majengo hayo mapya, basi wilaya yetu ya Kakonko na yenyewe ilipata nafasi ya kupata jengo jipya kama hili ambavyo linaonekana ni jengo zuri la kuvutia. Lakini mbali na kuvutia kwake kwa nje, ndani ya majengo haya kuna maboresho makubwa kwa maana ya maboresho ya TEHAMA. Katika mpango mkakati wa mahakama, miongoni mwa vitu vya msingi ambavyo vinapigiwa chapuo ni pamoja na maboresho ya TEHAMA.
Na kwa sasa maana yake ni kwamba majengo kama haya yana TV za kutosha, yana kompyuta na miundombinu mbalimbali za TEHAMA ambazo zinawezesha kesi kuweza kusikilizwa vizuri, lakini pia kwa sasa shahidi anaweza akasikilizwa akiwa Dar es Salaam, akasikilizwa katika mahakama hii ya wilaya Kakonko bila shida kabisa, kwa sababu maboresho ya TEHAMA ni makubwa sana.
Uanzishwaji wa huduma katika jengo hili la mahakama ya wilaya ya Buhigwe umeondoa kabisa changamoto waliokuwa wakipata wananchi ya kufuata huduma katika mahakama ya wilaya ya Kasulu ambayo iko umbali wa takriban kilomita 30, ambapo kutokana na umbali huo wananchi wengi walipoteza haki zao kwa kuchelewa na wengine kwa kuacha kabisa kufuatilia kesi zao kutokana na gharama za kwenda Kasulu pamoja na kufuatilia mashauri yao.
Kwa hiyo kujenga hizi mahakama mpya hizi imesaidia pia kuwawezesha wananchi kuweza kupata haki zao kwa wakati. Na katika mahakama hizi ukiangalia pia kuna miundombinu mizuri sana ambayo inawawezesha wananchi pia kuweza kukaa katika mazingira mazuri wanapokuja, na imekuwa ni miundombinu rafiki. Kwa hiyo tunaipongeza mahakama kwa hatua hizi ambazo inachukua katika uboreshaji wa mahakama hizi, na si kwamba ndio mahakama hizi peke yake ndio ambazo zimejengwa, bado kuna maboresho mengine mengi ambayo yanaendelea.
Uboreshaji wa huduma za mahakama kimsingi umekidhi mahitaji ya wananchi kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano jengo hili lilivyojengwa limetoa nafasi ya ofisi, vyumba vya ofisi vimekuwa vingi kwa maofisa wa mahakama kwa maana ya mahakimu, lakini pia kwa waendesha mashtaka, mawakili, lakini pia tuna ofisi za maafisa ustawi wa jamii kwenye jengo hili, vitu ambavyo havikuwepo kwenye hilo jengo la awali.
Kwa kipindi cha miaka 5 au 10 iliyopita hii sasa, mahakama imepita katika mazingira ya maboresho mbalimbali. Mojawapo maboresho katika majengo yetu ambayo tunatumia, maboresho katika swala zima la matumizi ya TEHAMA kwa ajili ya kuendesha mashauri yetu mahakamani. Kwa hiyo uwepo wa majengo mapya, huduma za TEHAMA umerahisisha sana utendaji wetu wa kazi kwa wananchi.
Uwepo wa Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma, wilaya na uboreshwaji wa miundombinu hasa vifaa vya TEHAMA kunachangia kiwango kikubwa katika kurahisisha utoaji wa huduma na kumaliza mashauri mengi.
Mahakama Kuu, mahakama ya wilaya na mahakama ya hakimu mkazi na mahakama za mwanzo, kwa mwaka jana kwa ujumla wetu tulipokea mashauri 5476, alafu tulimaliza mashauri 5324 sawa na asilimia 97. Vile vile rekodi yetu katika ngazi ya mahakama kuu, mahakama za wilaya na mahakama za mwanzo hatuna mashauri mlundikano.
Maboresho haya yanapokelewa na wananchi kwa mitazamo ya furaha kubwa, wakieleza namna wanavyopata haki kwa wakati na kupunguza gharama.
Zamani mahakama za mwanzo, kama una kesi umeambiwa utakwenda mahakama ya wilaya, lazima uende mkoani. Sasa unakwenda wilayani kwako ambapo ni karibu. Kwa hiyo imepunguza gharama, mahitaji yamekuwa karibu ya wananchi. Hilo limenigusa sana. Vile vile wananchi wamefurahia kwa sababu kusogezwa kwa huduma maana yake kuwaondolea adha wananchi walizokuwa wanazipata kutokana na gharama za nauli, usumbufu. Sasa usumbufu umepungua.
Mahakama majengo ni mazuri, lakini na ukifika wewe mwenyewe katika mazingira haya, yani mazingira wewe mwenyewe yanakufurahisha. Kwangu mimi niseme niipongeze sana serikali, lakini pia niwapongeze watu wa mahakimu wa mahakama za mwanzo, wanajitahidi sana na kesi zinakwenda kwa wakati. Kwa mfano mahakama yetu ya mwanzo Nguruka ina mahakimu wawili. Kwa hiyo huwezi kukuta kesi zimerundikana hali ya kuwa kuna mahakimu wawili.
Kwanza napenda kuipongeza serikali kwa kuiona Kigoma kwa ukaribu sana. Pia sisi kama wakazi wa Kigoma tulikuwa tunasumbuka sana, hasa sisi watu wa hali ya chini. Tofauti na zamani alikuwa anatoka Kigoma anasafiri kwenda Tabora. Kwa hiyo tunaishukuru serikali Kwa kutujali, kutuletea mahakama karibu.
Mafanikio yote katika shughuli za mahakama yatafanikiwa ikiwa wananchi watakubali kushiriki kwa ukamilifu katika masuala ya TEHAMA na kufanikisha umalizwaji wa mashauri ili kukidhi huduma bora.
Kwa sababu mahakama ya siku hizi ni ya kidigitali, bado wananchi wetu uelewa ni mdogo. Uelewa ni mdogo, hawaelewi. Kwa mfano, kwa nini anaambiwa tunafungua kesi kwa mtandao, kwa njia ya mtandao, hata usikilizaji kwa njia ya mtandao, bado elimu ni ndogo. Kwa kazi tulio nayo katika kuwaelimisha wananchi wajue kwamba sasa mahakama ya Tanzania ni ya kidigitali, na tunajaribu kuendelea kueleza faida za udijitali ikiwa ni pamoja na kupunguza muda na gharama za uendeshaji wa mashauri. Matarajio yetu kwa mwaka 2023 ni ongezeko la ubora wa huduma zetu, vile vile ongezeko la matumizi ya TEHAMA, ongezeko la matumizi ya TEHAMA na ukaribu na ongezeko la ushirikiano wa karibu kati ya mahakama na wadau wetu wakubwa. Na mdau wetu mlengwa nambari moja ni mwananchi. Asanteni.